Kwingineko, mtazamaji, ili kukutaarifu kuhusiana na taarifa za COVID-19 ni kwamba Wizara ya Afya imeripoti kupungua kwa kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini na pia idadi ya Wakenya wanaohitaji hewa ya ziada, yaani oksijeni. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anasema hali hiyo imetokana na mikakati ya kuzuia msambao wa ugonjwa huo iliyowekwa na Rais Uhuru Kenyatta, hususan katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Nchi hii leo imenakili kiwango cha maambukizi ya asilimia 11. Hii ni baada ya watu 773 kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 katika sampuli 7,036 zilizopimwa. Wizara ya Afya hata hivyo imeripoti kwamba watu 23 zaidi wamefariki kutokana na ugonjwa huo.
Kenya leo imenakili visa 773 vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kati ya sampuli 7,036 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Takwimu hizo za hivi punde sasa zimefikisha 155,165 jumla ya visa vya maambukizi ya ugonjwa huo hapa nchini. Takwimu hizo zinaashiria kiwango cha maambukizi cha asilimia 11. Wizara ya Afya imewatahadharisha Wakenya dhidi ya kulegeza kamba katika kuzingatia kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa huo, huku watu 23 zaidi wakifariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kwa sasa imefikia 2583. Kwa sasa wagonjwa 1469 wamelazwa hospitalini ambapo 236 kati yao wako katika vitengo vya wagonjwa mahututi. Wagonjwa wengine 726 wamepona na kufikisha jumla ya watu waliopona kuwa 106,093. Kufikia sasa Kenya imechanja watu 802,760 ambapo 462,256 kati yao wana umri wa miaka 58 na zaidi. Kufikia jana, zaidi ya dozi milioni 1 za chanjo ya AstraZeneca zilikuwa zimepelekwa katika mabohari ya kimaeneo na kubakisha dozi 40,000 katika bohari ya Kitengela. Serikali za kaunti zimehimizwa kuimarisha shughuli ya utoaji chanjo. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.